Maswali mengi wanajiuliza watu wa Afrika, China inataka nini katika bara hili la Afrika? Katika kipindi cha miongo miwili iliyopita, China imeongeza kwa kiasi kikubwa biashara pamoja na Afrika na kumwaga mabilioni ya dola katika ujenzi wa barabara, reli pamoja na bandari kote katika bara la Afrika. Hii imefanywa kupitia jukwaa katika ushirikiano wa China wa Afrika FOCAC, mkutano wa miaka mitatu ambao unaelezea jinsi China pamoja na nchi za Afrika zinazoweza kushirikiana kwa njia iliyo bora zaidi. Mkutano wa mwaka huu ambao umefunguliwa mjini Beijing siku ya Jumatano Septemba 4 na umemalizika siku ya Ijumaa wakati Rais Xi Jinping atakapotoa hotuba. Wanasema hivi karibuni China imebadilisha mkakati wake wa kuipa Afrika bidhaa zake za teknolojia za hali ya juu kabisa pamoja na bidhaa rafiki kwa mazingira au kile ambacho kinajulikana kama ni uchumi wa kijani. Katika kipindi cha miaka 20 iliyopita, China imekuwa ikishika au mshirika mkubwa kabisa wa kibiashara katika bara la Afrika, mwekezaji mkubwa katika nchi za Afrika na mkopeshaji mkubwa. Biashara pamoja na nchi za Afrika mwaka wa 2022 kulingana na rekodi zilizopo ilizidi thamani ya dola bilioni 250. Hii ilihusisha China kuagiza malighafi nyingi kama vile mafuta pamoja na madini kutoka katika bara hilo na kusafirisha bidhaa za viwandani kwa nchi za Afrika. Mwaka huo huo iliwezekana na iliwekeza dola karibia bilioni 5 katika uchumi wa Afrika, hasa kujenga viunganishi vipya vya usafiri, vifaa pamoja na nishati na kuendeleza migodi. Mnamo mwaka wa 2022 kampuni za China zilipata faida kutokana na miradi hii yenye thamani ya karibu dola bilioni 40. Kwa sasa kuna takribani ya kampuni 3,000 za China katika bara la Afrika kwa mujibu wa jukwaa la kiuchumi duniani. Wanasema nchi za Afrika pia zinaidai China dola bilioni 134 kama mkopo kwa ajili ya maendeleo na inashikilia asilimia 20 au yote ya deni linalodaiwa na nchi za Afrika kwa dunia nzima. Hata hivyo, kumekuwa na kupungua kwa mikopo ya China kwa nchi za Afrika na uwekezaji wake katika bara hili. China imekuwa na furaha kutoa mikopo kwa ajili ya miradi katika bara la Afrika kama vile reli ambayo nchi za Magharibi pamoja na Benki ya Dunia haziwezi kuipatia fedha kwa sababu haina maana ya kibiashara, anasema Profesa Steve Stagg wa SOAS kutoka katika Chuo Kikuu cha London. Sasa nchi nyingi za Afrika zinaona kuwa hazipati mapato ya kutosha kutoka kwa miradi hii ili kulipa mkopo. Wanasema leo wakopeshaji wa Kichina kwa Afrika wanazidi kutambua kuruhusu miradi ambao wanatafuta na wanatafuta miradi ambayo inaweza kuzalisha faida zaidi, anasema Dr. Alex Vines wa taasisi katika masuala ya kigeni ya Uingereza katika jiji la London. China pia imebadilisha mtazamo wake mbali na kuzipatia nchi za Afrika miradi mikubwa ya miundombinu, vitu kama barabara, reli pamoja na bandari, kuelekea kuwapa teknolojia ya hali ya juu kama vile mitandao ya simu ya 4G pamoja na 5G, satelaiti za anga, paneli pamoja na nishati ya jua pamoja na magari ya umeme. China inashutumiwa kwa kufurika soko la Afrika kwa magari ya umeme. Anaongeza Dr. Vines, anasema hii ni njia mojawapo China ambayo inaweza kuuza nje teknolojia yake mpya ya kijani. China ilianzisha uhusiano mkubwa wa kibiashara na nchi za Afrika mwaka 1999 wakati chama cha kikomunisti cha China kilipozindua mkakati wake wa kwenda nje. Kongamano la jukwaa la ushirikiano kati ya China pamoja na Afrika FOCAC lilifanyika kwa mara ya kwanza mwaka 2003 na sasa ni jukwaa la ushirikiano kati ya China pamoja na nchi 53 za Afrika. Awali lengo la China lilikuwa ni kuagiza mali ghafi nyingi iwezekanavyo kutoka Afrika ili iweze kuzalisha bidhaa kwa ajili ya kuuza nje duniani kote, kwa mujibu wa Dr. Vines. Wanasema China imetoa kiasi kikubwa cha fedha kwa Angola kujenga miundombinu ya msingi badala ya usambazaji wa mafuta. Miradi hii pia Ilitoa fursa za ajira kwa watu wa China. Wakati mmoja, idadi ya wafanyakazi wa Kichina nchini Angola ilifikia zaidi ya watu 170,000. Hata hivyo, miradi ya ujenzi ya China katika bara la Afrika imeleta manufaa kidogo kwa wenyeji, anasema Profesa Stagg, na hii imezua chuki. Makampuni ya Kichina kwa kiasi kikubwa huleta wafanyakazi wao wenyewe na watengenei au hawatengenezi ajira nyingi za ndani. Pia kuna hisia katika bara la Afrika kwamba China inawatumia wafanyakazi wa ndani katika ajira zenye mazingira magumu ya kazi. Anasema ukopeshaji wa China kwa nchi za Afrika umeongezeka kwa kiasi katika miaka baada ya mwaka wa 2013. China imezindua mpango wake wa Belt and Road ili kuboresha mitandao ya biashara kote Afrika pamoja na Asia na kufikia zaidi ya dola bilioni 28 katika mwaka wa 2016. China imekuwa ikishutumiwa kwa kutoa mikopo kwa Afrika kwa kushawishi serikali kukopa kiasi kikubwa cha fedha na kisha kuzidai pesa wakati wanapoanza kuwa na matatizo ya kulipa. Baadhi ya nchi za Afrika zinadaiwa madeni na China. Angola inadaiwa na China dola bilioni 18, Zambia zaidi ya dola bilioni 10 na Kenya dola bilioni 6 kwa mujibu wa takwimu za Charterhouse House. Nchi hizi zote zimeona kuwa ni vigumu sana kulipa kiasi hicho. Mara nyingi China ingekopesha fedha kwa nchi za Afrika na kuzifunga kwa ulipaji wa faida kutoka katika mauzo ya malighafi. Mikataba hii ilisaidia China kupata udhibiti wa migodi mingi ya madini katika nchi kama Kongo. Rais wa Benki ya Maendeleo ya Afrika ameliambia shirika la habari la AFP kwamba serikali inapaswa kuepuka mikopo kama hiyo. Kwanza kabisa ni mibaya kwa sababu huwezi kuweka bei ya mali kwa usahihi. Kama una madini au mafuta chini ya ardhi, anakwambia unapataje bei nzuri kwa mkataba wa muda mrefu? Hii ni changamoto kubwa, aliongeza. Hata hivyo, Dr. Vines alisema kwamba mtego wa madeni wa China haupo kabisa. China wakati mwingine hufanya kwa njia ya unyonyaji wakati inapofanya biashara na nchi dhaifu, lakini serikali zenye nguvu zinaweza kukabiliana na China bila kukusanya madeni makubwa ambayo yanaongezeka. Wanasema Rais Xi Jinping wa China amefanya ziara tano katika nchi za Afrika tangu mwaka wa 2013. Jukwaa la ushirikiano kati ya China pamoja na Afrika ambalo lilianza mjini Beijing siku ya Jumatano ni jukwaa pana lililoanzishwa na ushirikiano kati ya nchi za Afrika pamoja na nguvu yoyote ya ulimwengu, anasema Dr. Shinze wa shule ya uchumi ya London. Wanasema kila baada ya miaka 3 baraza linaweka malengo mapya pamoja na vipaumbele. Ni mkakati mzuri wa kuishindikiza China kama mshirika wa nje wa Afrika, anaongeza. Kufikia mwisho wa karne, asilimia 40 ya watu duniani wataishi Afrika, anaeleza Dr. Shine. Anasema ni vigumu kufikiria kwamba Afrika inashikilia mustakabali wa uchumi wa dunia. Hata hivyo, maslahi ya China katika bara la Afrika sio tu kibiashara bali pia ni kisiasa, anasema Dr. Vines. Kuna zaidi ya nchi 50 za Afrika katika Umoja wa Mataifa. China imeshawishi karibu kila mmoja wao kutoitambua Taiwan kama taifa. Sasa tunaona picha za wazi ya kile China inataka kutoka Afrika, anasema profesa huyo. Anasema kwamba inataka kuwa bingwa wa kusini mwa dunia na kutumia nafasi hiyo kujenga ushawishi katika Umoja wa Mataifa pamoja na mashirika mengine ya kimataifa. Anaongeza China kwamba inataka nchi za Afrika ziwe zinaunga mkono suala hilo. Mkutano wa ushirikiano kati ya China pamoja na Afrika sio mkutano wa usawa. Kuna tofauti kubwa ya nguvu, Tisag anasema, ikiwa kwamba unakubaliana na China unakaribishwa. Kwa hivyo hakuna mtu ambaye atakayesema kwamba akubaliane na kile ambacho anachokiona kinapangwa na nchi ya China.